Anza.
Ndio profesa.
Profesa atakuja kutumaliza. Na alisema lazima.
Anza introduction.
Eh?
Aseme kitu, aseme mawoza.
Acha finya record.
Aseme kitambo, sasa iko 30 minutes.
Oh, ushafinya record? Ngojeni wewe.
Tunaenda kwa kubaya.
Nasema mmeanza kusema kaa sauti mic check. Ndio umenini hapo?
Eh. Iko sawa, inaonyesha fit.
Nimesikia Oga Obinna yuko ndio njaro.
Okay.
Eh. Hebu ongeza volume hapo.
Hi guys.
Ongeza volume.
Yeah, kwa na mchezo.
Iko sawa, iko sawa.
Imebalance fiti. Kila mtu ako ndani.
Hadi mse.
Sawa.
Gotea hadi, gotea hadi.
Si next time tu akuje tena umwambie,
Gotea hadi. Kuna kupita hapa, hapa nimeweka security.
Sasa sijui kupitia wapi. Yule mtu wako. Ilikuwa noma.
Hey guys. Yeah, we are back again. Ni reggae ya kinyozi. Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kwa tuko na nani hapa?
Link Rock.
Loki.
Si mnanijua?
Hakujui.
Wewe sinaga jina.
Labda tungoje hiyo next.
Itabidi nimetafuta jina. But before nitafute jina, finya hapo. Kama unaona itakubamba, kama ikubambe, songa songa, kuna vitu zingine unaweza ona hapo mbele, si ndio?
Mapema.
So si tena na mastori mob hapa hivi. Lakini jana
Bide, ngoja, ngoja. Lazima tuko na jina. This time tuko na jina.
tumeimprove.
Hiyo ni upgrade.
Na mwenye alitafuta jina ni huyu mjamaa hapa.
Ni huyu
Mwenye hana jina.
Huyu ndo creative.
mwenye hana jina.
Hebu atuambie venye ali come up na hiyo jina bana.
So mi ni simple tu, reggae ya kinyozi ni ilikuja inspiration kutoka kwa ile ngoma nilisikia reggae ya kinyozi. Jimseki Kamengi hapa hivi kwa kila barber shop zenye mimi nilikuwa nachekingi, nilikuwa pataga lazima music ikue. Na sana sana ilikuwa reggae. So but hapa ni different. Hapa concept ni tunakupatia stories za kinyozi. So tunakupatia reggae ya kinyozi. Concept ni simple tu hivyo yani.
Inakaa una medi sana.
Na by the way hata ujue siko nimewasha kitu.
Oh.
Nilikuwa sober mind.
Natural meditation.
Natural. Hatusemi mtumie drugs. Lakini ukitaka kaina kusaidia wewe tumia.
Lakini seno.
Lakini ni maoni yangu, si maoni ya hii podcast.
Yeah, the views in this podcast don't represent the individual ideas.
Ni podcast. The views. Yeah. Hatujapata editor angekuwa ameweka hiyo disclaimer hapo. So wewe jua ni hivyo hivyo. So nilikuwa nasemaje? Jana nilikuwa raundi zangu mwenda. Nikacheki kadem fulani hapo. Alikuwa ametoka tu kusheviwa. Sasa. Alikuwa ametoka kusheviwa. Alikuwa mpigo kata hapo imewaka. But sasa rangi nayo. Alikuwa mpakwa rangi black.
Ni black.
Black kabisa.
The blackest.
Alafu hiyo black yenyewe alikuwa mpako rangi.
Blackest.
Na unajua nikisema amepakwa rangi, alipakwa rangi na kuoshwa.
Osha mbele.
So kitu na shine hapo.
Ile mpako rangi na mwambie uende. So nikitembea kuna kadem pia kalikuwa kwa simu. Nasikia kuna dem hapa amenyolewa smart. Sasa nataka kujua ni wapi amenyolewa. Na sasa hiyo dem alikuwa the other side of the road, eh? So mimi niko zile za so kunyolewa ni lazima upakwe rangi ndio hiyo rangi ndio kumaanisha msee amenyolewa fiti ama ni kunyolewa fiti. Wewe definition yako ya msee amenyolewa fiti inakuwa gani?
Mi definition yangu ya msee amenyolewa fiti ni nywele zinakaa even. That is from a barber's perspective. Nywele zinakaa even. Kama zinaanda zina ni fade, kazi zinaongezeka evenly, kulingana na shape ya kichwa ya msee. So kwa hiyo story ya rangi, I guess inakuanga kitrend fulani, imekuwa tu trend. Na mostly hizi trend tunaziona zinatoka western culture. But kuna hiyo story ya kuspray hizo mastuff, kuenhance.
Unajua?
Unajua ukisema western unapoteza wasee kiasi.
Oh, so western ya Bungoma.
Unajua watu wanasema hapo ngoma.
Watu wa Bungoma tunawapenda.
Sisi tumepaka rangi lini? Tumeshatuone.
Hata hujui black shampoo ni nini.
Black shampoo. Namaanisha huko kwa kina Trump huko huko.
Oh, yeah, hiyo ilikuwa chini.
So ni trend imekuwa. But nayo ni trend pia inaonekana poa kwa cameras. Sasa unajua wase huko majuu wanapenda stories za macameras, stories za Pinterest hivi. So unapata msee anataka hiyo dark Shout. But in reality, mambo ni ngori.
Ni madem.
Comment yako ni gani kuhusu hiyo story?
Vile tu Link amesema iko ni ukweli, lakini mimi anasema tu ni wasee wafanye ikuwe natural. Ukifanya ikuwe more natural, mpaka hiyo dye ipatie kama ni hiyo 30 minutes ioshe. Bado tu kuna yenye itabaki hapo itakaa more natural. Lakini sasa hiyo unaambia msee ende aoshe home.
Juu yule udem nikimwangalia hata hakuwa anakaa ati anaenda home kuiosha ama nini, alikuwa anaenda out.
Anakaaje?
So imagine hata labda alikuwa anaenda tao.
Out, Manze, uende kwa Airbnb umeingia huko hivyo.
Ameenda hapo hivi. Choki imewekwa hapo ile, yani ile ya cut. Kiwaka mimi nakwambia.
Iko hapo tu bado.
Yenyewe ukiangalia tu fiti kulingana na venye ilikuwa imepigwa dye na kulingana na venye imechorwa, yenyewe alikuwa anakaa fiti. But mimi hata issue yangu ilikuwa tu ni yani venye yani dye imepakwa na hajaosha. Unajua at least angeosha ingebaki ingekaa natural.
Inakaa. Ingekaa fiti,
Lakini sasa hiyo kupakwa rangi tu hivyo inakaa tu umechorwa. Hata inaweza kuwa maybe hata hajanyolewa fiti. On the idea yangu hiyo nini ngori yangu ilikuwa ya venye huyo dem mwingine alicomment akasema amenyolewa fiti. So kwangu kama baba haikuwa ati amenyolewa fiti, ilikuwa amepakwa dye fiti. But
Yeah.
Yeah.
hata haijaoshwa, unaona?
It
Juu naye ilikuwa nakwambia ule nani geometric hapo yenyewe imechorwa kabisa, ilikuwa perfect by the way.
Imeshika kushika. Inaonekana tu.
But saa yangu issue ilikuwa tu hiyo rangi. Rangi ilikuwa mob.
But I think ukienda to the extreme ni venye wasee wanapenda vitu fake fake hivi.
Sio.
Like hata ukiangalia hata pande ya madem, hizo maweaves zao, hizo malashes manini, ukiangalia from photo inakaa nice, but ukikuja up close unaona vitu ziko off. Yani hii line ya nywele inakaa very perfect, iko round hadi hiyo curve iko round.
Hiyo curve.
So hata ikikuja kwa kunyoa hizo ma sharp edges watu wanataka zikuwe sharp, ni kama umechongwa na kipanga hapo, of which that's unrealistic yo, because hakuna natural hairline msi, hakuna yenye inakuanga hivyo straight hivyo.
Yeah.
Yes, it looks smart, but kuna to some extent haikwangi na give.
But inakuanga too much.
Too much.
So maybe niulize pia, sijui kama ni pia nime experience peke yangu ama nini. Ushai shave msee, umemshave fiti. Alafu nafika kwa hairline. Hairline ukishaipiga unaona imelala.
Oh, yeah.
Ushaona nini kai?
You happen most of the time depending na nywele ya msee. Unajua sasa wewe unataka kudo ile natural. Hata kuna watu wengine wanaanzanga na hiyo cut. Unapiga tu hiyo cut. Lakini sasa unapata kuna msee side yake moja imeenda juu, side nyingine imeenda.
Hata usiende mbali, mimi hapa.
Ndio
Mimi hapa.
Kwa hivyo ilikuwa indirect.
nilikuwa nangoja. Nilikuwa
So uko more natural, umeenda tu hivyo, lakini ukiangalia kwa mirror, juu mirror ndio inakwambia, inakuonyesha hii hapana. So you happen, kuna mtu utachagua maybe ujaribu kubalance hii side na side nyingine. Kuna zingine hata ukibalance ndio una worsen. So ina depend, lakini unajaribu tu kuangalia penye at least umebalance.
I think pia hiyo balance inakuja na shape ya uso, shape ya kichwa.
Yeah.
Juu nao mimi ukiniangalia hii side inakwanga ime protrude than hii side. So no wonder hairline yangu hii side inakwanga imekuja hivyo. So my baba hapa akipiga ka line up, kuna venye tu anaibalance. So mi nikiangalia on the mirror naonanga iko sawa. So but to another perspective inaweza ka combo, but for me hiyo inakwanga tu ka imperfection perfect. Sijui kama umeelewa, umeget hiyo.
Ndio ulisemanga kuna time ulikuwa unaenda place ingine, ukipigwa sasa hiyo hairline unaona yenyewe hapana.
Sasa kipiga straight ndo unaona mazee nimeongeza forehead.
Amechimba kuchimba, inataka kuchimba.
Amechimba kuchimba. Lakini pia ukiangalia iko perfect, yani iko straight kabisa. Huyo baba ana shida, lakini ni venye kuangalia shape ya kichwa yangu.
Yeah.
So shape ya kichwa ina matter.
Na sasa nyinyi huona kati ya kufanya fade perfect na hairline perfect, gani ndio iko na power juu ya ingine?
Well, naweza sema hiyo inaenda both ways. Juu kuna msee mwenyewe yeye amefocus na kuangalia hairline. Bora ameona hairline yake iko poa, yeye amebambika, ameishia hapo.
But sasa mimi pia naangalia pia ukipiga fade yako iko fiti. Hata hairline haimaanishi kitu.
Yeah.
Juu pia kuna wasee wengine unaweza nyoa hivyo fiti fade. Alafu hapa kwa hairline ni ile anakuambia usiingize ndani.
Eh.
Usiingize ndani. So usiingize ndani mimi kwangu inakuwa yani nipigie nje na sometimes hata inaweza kosa kutokea. Hiyo hairline haiwezi shout hivyo. Inaweza kuwa ni ile natural tu yani, unaona?
Mm.
So mimi nasema tu ni both ways.
Mi pande yangu naweza sema I think fade you hold more weight because fade as nini, as time goes on nywele yako inaendelea kumea.
Mm.
So how smart will you be for that longer period?
Yeah.
Na hiyo ndo fade ndo itamata. But cut itakuwa tu leo, kesho, kesho kutwa, then after that ishaanza kuwa blurry, of which sasa hiyo ndo natural look yako.
Imepotea.
So fade ndio ina hold more weight, though wase wana leaning more into the cut.
True, true. Swali next nani anauliza?
Ati swali next.
Sasa
Ndio mimi nasema kuna time fulani Naija kama hapa hivi.
Mm.
Nimepiga hiyo natural yani nimepigia nje.
Mm.
Alafu saa ile kuiangalia sasa unajua kuna kuwa na difference ya kuiangalia hivi hivi ukipiga cut na kuiangalia kwa mirror.
Kwa mirror, eh.
Sasa mimi nimepiga tu fiti hapo hivi. Nikiangalia kwa mirror naona iko hivi unacheki. Hadi mimi mwenyewe nikashtuka, hadi huyo msee mwenyewe akashtuka.
Hata yeye mwenyewe hakuwa ameona.
Hadi yeye mwenyewe karibu apige nduru. Najua venye wase wanapenda kuchachisha hapo hivi.
Yeah, wanakuwa tricky.
But nili balance tu hapo ikarudi tu fiti.
Na by the way, hiyo mirror effect inakuanga tricky kiasi juu mi nime experience umechapa fade, unaona hii fade iko sawa, iko sawa.
Mm.
So umeenda kufanya mashughuli zingine, ukikuja hivi unaona ka harsh line, ukiturn kwa mirror hivi, mirror kwanza ndio ime exaggerate, ama ukijaribu hata kupiga picha ati ile.
Yeah, imeenda. Yeah. Yeah. Alafu kuna ziko tatu. Kuna wewe unacheki, wewe unaona iko sawa. Mirror inakuonyesha inakaa vibaya. Picha pia ukipiga, mirror inaweza kuonyesha iko poa, ukipiga picha pia picha inaonyesha tena inakaa tena vibaya.
Mbaya zaidi.
So ni kuna place nili research nikaona wanasema phone, ukiwa na phone iko na quality poa, phone ndio itakwambia kama fade yako iko sawa kupita hata mirror.
Oh.
Kuna details zenye hiyo lens inaona zenye mirror haiwezi, yeah.
Mirror haiwezi.
Because unajua unaiangalia tu iko na macho yako live.
Oh. Na kuna movement more, but ukichukua picha ni still.
Yeah. Yeah.
Oh.
So hiyo ni ingine pia ni skill ingine pia mtu unafaa utumie. Venye unafanya hata fade zako unajaribu kuangalia, wacha niangalie na phone. Hata kama utapiga hiyo picha unajaribu tu kurecord kwa video unaangalia inakaa hizo nini.
But hiyo ni time uko na masaa mob.
Kama ina depend na do yenye msee anatoa. Kama msee anatoa do poa, tuko na time yote.
Eh.
Tunaweza shave msee mmoja the whole day.
Yeah.
Juu pia kila msee anakujanga na nini. Unajua kuna ule msee mwenye amefocus na hiyo fade, anashindanga tu hivi. Ita blend kweli, ita blend. Na kuna mwingine tu hata ukimshape anasema iko sawa. Hata kuna mwingine unataka kumuonyesha maybe mirror ajiangalia anakwambia ah, wewe toa, anakutrust anaona iko sawa. So ni tofauti.
Sasa kuna wale ma clients wenye mimi nasema tu wenyewe hao wanafanyaga tu yani baba kuwe na ile confidence, wanafanya mambo ikuwe easy. Kuna ule tu mwenye anakujaga ashakwambia vile unafaa unyoe alafu analala.
Mm.
Unapata asisile kulala tu ya kunini, unapata tu amekaa hivi amefunga macho,
Mm.
Wewe ufanye kila
amekuachia tu kichwa.
Mm.
kitu.
Sasa yeye yenyewe wanakuwaga tu wenyewe.
So una prefer wa gani?
Wampatia baba confidence eh.
Una prefer wa gani?
Azi nasema wote wote sawa.
Ndio.
Unajua pia mwenye ako rada pia ule wa kusumbua pia anakuchallenge.
Eh,
Yeah.
Na bado huu mwenye azimi kwangu kwa mse mwenye anakuja bio hata amedoze, anapatiaga huyu mse confidence.
nachallenge. Mm.
Hata ukipiga ukifanya mambo yako unatakaga tu pia ikuwe perfect. Unaona huyu mse amekuaminia, anataka
Yeah.
Amekuaminia, yeah.
ukitokea hapa, utoke ukiwa fit.
Mm.
Eh,
Kuna wenye wanasumbuanga na details haziko.
Mm.
Shinda tu hapo.
Eh, sa kai nini hii vida I'm sure umecheki hii vida ya baba amemaliza kushave, alafu ameshave poa, then umse yuko like, there's a
And
hapa hivi.
bit of nini hapa. So kenye baba anafanya, anaiturn hiyo clipper, anamguza hiyo side ina blade.
na inakwanga more details, yeah.
Ikoaje?
Ati kwaje? Eh, yeah, much better.
Hata mimi nishaikuwa na client kama huyo hapa.
Hata mimi shai
Nilikuwa na mshave, alikuwa anataka hiyo bald ya huku juu.
Hiyo bald fade. Na sasa juu bado inabaki tu ile ya kuna ile ya mbali. Lakini kuna tu spots fulani alikuwa nato hapa, tu depression.
Mm.
Hizo parts nimetoa kila kitu. Lakini every time alikuwa ananiambianga tu, namuuliza iko sawa, iko sawa, lakini hapa. So hadi hapo unapitia na hiyo machine, hakuna kitu inatoka, lakini bora tu umepitia huku, umepitia hiyo side nyingine.
Mm.
Sasa wa kusumbua, wapanga kuchoma.
Baada ya sasa unapata gani? Umefanya hivyo, anakwambia tu hivi. Unarudia tu venye ulikuwa unafanya hivi.
Eh.
Hakuna hata kitu umefanya. Lakini unasikia iko sawa, iko sawa.
Eh, iko sawa.
Ah, hiyo inakuanga.
I think ni msee tu anataka some level of control.
Mhm.
Ndo afeel enyewe hapa kenye nalipia nimedictate.
Ni kama hiyo do inakuwa imebaki kama 3 bob, anasema hey, hii 3 bob bora tutumie.
Three bob.
Tukule hizo sweet.
Mpaka itumie zote.
Eh, inakuwa tu
Na bado tunasema bado ukikuja kwa barber shop usikuje na mtu wako.
Yeah, hiyo ni number one rule.
Hiyo story.
Usikuje na mtu wako.
Kama hujasikia hiyo vida ingine.
Hii tunarudia, narudia.
Hebu rewind.
Mimi hata I think nawakumbushaga.
Mm.
Usikuje na mtu wako.
Ama at least ukikuja na mtu wako akae huku nje kwa hizi bench.
Kuna hiyo ingine.
Baadaye hata unaona tumewaletea bench. Hizi bench unaona tuna nini control hapa.
Eh.
Hizi bench
Eh, uingie kwa doctor's office.
ni za wase wenyewe umekuja na hao. Hata hii kufunga hii mlango.
Na kuna ule kwanza umenikumbusha story ule buda alikam ni juzi ama ni jana.
Mhm.
Sema alikuja na wife wake. Sema kuja hapa kutengenezwa dread, alafu sasa wife ndo anatengenezwa dread.
Oh yeah.
Buda ndo analipia. Buda ndo ana control style. Buda mwenyewe hata hajaikuwa na dread, ati yeye ndo anajua sasa ma style zile fiti, anataka kumshow. Hey, uko like hii ni form gani?
Alafu ni watu wanakipitia huku nje.
Huyo madam anataka kuwekewa dye, anataka kufanyiwa retouch, asaidiwe. Buda anataka kukaa hapa.
Si ule.
Buda anataka kukaa hapa hivi.
Ndio huyo.
Anataka kukaa hapa hivi kama 3 hours akingojea. So, mabuda tu mko busy.
Mm.
Hii story huwezi peleka mtu.
I think madem si company dem akienda salon na yeye pia si company mtu wako akienda kinyozi. Yeah.
Actually kenye mimi naweza sema ni kila mtu ako na freedom yake ya kujiexpress, like in terms of venye anakaa.
Yeah.
Isikuwe ati una depend na mpoa wako akwambie venye utakaa. Juu hapo sasa itakuwa ni kama ujijui kama mwanaume.
Yeah.
Like ama ujipendi. So ikuwe wewe unajua mimi hivi nikikaa utakuja kwangu. So ati lazima ni confide to your venye unataka nikae ndo tukae pamoja. Hiyo inaonyesha pia unaogopa kuachwa. Mbona unaogopa kuachwa? Kwani huwezi kaa peke yako?
Lakini bado hii kinyozi yenyu. Hii kinyozi yenyu iko na nini? Unajua pia nimeona mmeshave watu kadhaa hapo wenye tunajuana nao. Hadi watu wa bigi bigi.
Kama wagani?
Bigi.
Kama wagani?
Unajua mimi ni mtu kwanza tukianza mimi najua mimi na represent West. Sawa. Kama ni Westland wewe jua mimi na represent West sana sana. Mwenye una watch. So hapo hivi nacheki wasi wenye mimi najua wa West sana sana. Mafootballer nini.
Mm.
Hii kinyozi mnakuwaga na nini?
Ni vile base ni moja, service ni ile tu moja noma.
Yaani mjue tu yani West. Hii ndio kinyozi tu yani. Kama uko kuja hapa si unaenda wapi?
Kama hujaingia hapo uko east. As in ni hivyo tu.
Yeah, hakuna story ingine bana.
Sitaki kuwataja lakini kuna wasi. Sasa mnaona kwa mitandao huko wanakujaga kujaga tu hapo. Wewe jua kama hujui hapa sijui unajua wapi.
Wewe utakujia eh.
Na nani?
No.
Juu kama hata wase wako huko east wote wanakujanga huku pia. So sijui wewe uko west unadu nini? Sijui unaendanga wapi?
Na ukikuja uko ready kutoa pake.
Hapo kwa ketu.
Wajua msee anauza paki sana sana. Usikuje hapa na nini ati nitalipa kesho.
Lakini ni imetoka Nairobi.
Hmm?
Si ni pake?
Nini?
Si ni pake?
Yako inakuanga extreme.
Umesema nini imetoka?
Nini imetuweka Nairobi?
Yako inakuanga extreme.
Oh,
Ni pake bana.
Nairobi ni shamba la mawe na mawe ndio tunaona.
So si tuki kumeku look good. Pia you extend the same courtesy.
Alafu kuna ama client.
No si bargain.
Kuna ama client wanakujaga, umemshave, alafu unasikia sitakupitia kesho. Nakulipa kesho. As in client amekuja, sijui kama mshaipata hao.
Ay, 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 ay.
Na inakuanga time ya mwisho.
Amekuja, ametulia, umemshave, wewe si unajua obviously kama ukianza kufanya shughuli yako unajuaga, after hii shughuli mimi unanijenga tu kwake. Alafu unapata msee tu ametulia, umemshave, umemshughulikia kila kitu, ati mnajuana, unasikia amekwambia ati Ati senda kunini Tuesday.
Ma aftershave.
Yeah, acha hiyo. Kuna mwingine alikuja, nilikuwa naenda date bana.
Nakulipa Tuesday.
Eh?
Mahesabu umepiga mahesabu.
Mahesabu nishapiga.
Shano utakula kuku.
Nini nini nini. Mtu amekuja hapa, oh please please nitengeneze nywele please please. Aya, mimi nikasema acha nijitolee na pia juu pake piko hapa nitafanya nitachangamka.
Kuchangamka.
After kuchangamka nasikia ni kesho. Na hiyo kesho ikufika.
Na si kesho. Kesho si kesho.
Kesho ikuwage kesho.
Eh.
Kwani ni kesho, si kesho.
So mjue hizo pesa mnatupatia zinaenda pia kwa products, kulipa rent, kufanya manini.
Kuna mambo mob.
So hiyo
Azini wewe ukuja kunini kushave. Heri useme tu mapema nakopa.
Mm.
Ujue kama unakopesha ama ungoje siku utapata dola ukuje.
Na hata sio mtu yeyote tu anakopa, ni wasi wako huko kwa list ya juu. Juu au sasa kuna loyal clients, huyu ni mtu unajua huyu atakuja kulipa kesho. So umekuja first day ati unataka kukopa yo.
Haiwezi.
Haiwezi.
Hiyo haiwezi saa.
Sasa kuna service za kukopa. Sasa nywele.
Kuna Tala.
Tulia tulia tu.
Kuna M-shaving. Maybe tunapokuanzisha hiyo
Nini hiyo?
Mshaving.
M-shaving.
Shaving. Sasa utakuwa na du.
Si unakopa kunini?
Nakopa kusheviwa.
Ama unalipa pole pole.
Bwana time kuna pake mobu na heri ulipe mapema.
Eh.
Si tufanye kazi tukijua tunafanya kazi ya bure juu tushakula do lakini umelipaga.
It's the other way round.
Yeah.
Isiwe the other way around. Juu bado ina show nini? Heshima uko nayo ya msee.
Yeah.
Hiyo vitu kama hizo kufanya intentionally inakuwa respect yenye uko nayo ya msee.
Mm.
Juu kama msee unamheshimu na kazi yake, huwezi fanya kitu kama hiyo.
Mm.
Alafu mimi huchukulia hizi service zenye si hupatiana ni sort of si basic need. Kama una hiyo dosa hiyo, wewe tulia tu, si do itakam ushughulikiwe.
Mm. Yeah.
Lakini sasa umekuja umeshughulikiwa, umepambwa, umepambwa.
Mm.
Time story imeisha sasa, unajua ile time yenye sisi wanga tunaanza kumop mop, kupanguza panguza mavitu ukingojea do. Unasikia unaanza kuambiwa, sasa
Ndio iko awkward.
tumeanza kufagia fagia huku ndani, sasa tunangoja tu usikie tu.
Bana,
Juu haikwangi tu kufagia hapo tu unapiga mahesabu, hii ni ya kununua nyama, hii inanunua po kilo.
Unaenda kwa till ama ni paybill? Unapanga, yeah, si ndio?
By the way usidhani ati sasa tutakuwa tumemaliza ati tukumaliza kushave umeamka, usidhani tutakuwa tuko busy, hatukuwangi
Mm-mm.
Hakunanga bwana.
busy.
Ni mafikira tu.
Ni fikira hiyo do, unatoa do tumalizane niende.
Ni hatutaki kukuwekea gun kwa kichwa.
Aje ndio kwa tumefikiria hiyo do bana, mwisho wa siku. So sikuja na jokes hapa ati oh kesho tena.
Mm. Mm. Kesho tumekataa mambo za thank you pia tumekataa ex.
Hizo ma thank you. Kwanza watu wa thank you hawa. Hiyo story ya thank you ni noma.
Mm.
Alafu kuna wale wa nitakuletea client.
Man.
Ah, yeah.
Hii inakuanga noma.
Okay, mi by the way kitu moja ni sipendangi msee manipulative. Juu msee atakwambia atakuletea client, that's someone who's manipulative. Wewe ndio ukafanyia hiyo kitendo ulete client useme ndio nimeleta client, si next time utanipatia discount.
Yeah.
Mimi naitaga mabroka.
Hapo tunaweza ongea. Hey.
Lugha ya mabroka hiyo.
Lakini ukuje na kwangu ati oh sijui nitakuletea client. Hiyo mimi sitaki kusikia hiyo stuff.
Kuna madam ashaini show ati umenitengeneza poa, sasa nakuletea mabeste wangu wengi, niko na mabeste wangu wengi wa dread. Shaiona.
That's the last time. So haikwangi poa kumanipulate watu.
As in wewe ufanye tu shughuli yako.
Usikuwe na tabia za uruto.
Hata sisi tupigiwe simu tusikie mtu amekam.
We recommend, kama kitu imekubamba we recommend ni sawa. But isiko unajionyesha, unajua sana sana inakuwa na intentions.
Mm.
Ukipata msee anakuambia nitakuletea msee, ni kumaanisha kuna kiboko tu atakupiga mahali.
Yeah. Hiyo inakuanga lugha ya mabroka, hiyo inakuanga noma sana.
True.
Alafu mimi husema wale msee kukuletea client atakwambia saa hiyo. Wewe unasikianga tu mtu amekupigia simu, nilipatiwa namba na nani?
Mhm.
Shop yako iko wapi?
Mm.
Hiyo ni kusema. Sasa inakuanga fiti sana. Kita msee atakuja hata akwambia atakupatia domo. Sisi tutip. Unaweza kosa kututip alafu utume clients wawili.
Mm.
Hiyo ni tip ngori sana kupita ya hiyo ndio yenye utatuongezea hapo hiyo so mbili.
Mm. Mm. Na pia ni kitu kingine nataka kuongelelea. Na naweza kaa selfish sana nikisema, lakini tip your baba.
Nauza fish.
Tip your baba.
Tip ya baba.
Ukiona unakaa poa, ukiona leo amego out of his way, amefanya hizo natural enhancement.
Tip ya baba. Tip ya baba.
Tunasemanga haikwangi expected, lakini inakuanga appreciated.
Yeah. Mm.
Tip ya baba.
So
Na ukianza leo always hata ni 20 bob.
Tip ya baba.
Siku zote.
Tip ya
Siku zote.
Tip ya baba.
Hata ni 20 bob. 20 bob goes a long way.
Waambie, waambie.
Today.
Siku zomo.
Wenyewe.
Wenyewe.
Chipu ya baba.
Mm. Mm.
Na nika story zimeisha. Nika story imeisha.
Eh.
Sasa nika tutapatana on the next episode.
Mm. Yeah.
Sasa tunafurahia tumepata jina.
Mhm.
Reggae ya kinyozi.
Reggae ya kinyozi. Yeah. Na msubscribe.
Tunaona tukiimprove hivi. By the time tunafika ya 10,
Eh, itakuwa mambo ni alright.
mtapenda.
Hii ndio itakuwa podcast peke yake.
Mtapenda. Tutamaliza hata za kunyoa hapa hivi tuanze za relationship zenyu.
Hizo za relationship zao ni tricky.
Tutawapanga. Tutawapanga. Juu hapa ndo tunaliliwa, hapa ndo kila kitu.
Unajua hapa ndio kila kitu, yani hapa ndio mtu anakuja kulia.
Nyuma hii kiti ndo kila kitu inafanyika.
Oh, jana nimepigwa na bibi, unaona?
Nje.
Okay, hakuambii lakini unajua tu.
Si hapa ndo tunakujanga kuomboa spirit, wametoka kugwarwa. Saidia na spirit.
Na tulifanya nini hapa?
Ati hapo ulifanya nini? Ah, paka. Na usiananga paka kwa nyumba.
Hakunanga paka.
Mpaka gani?
Lakini tunaelewa.
Mtu yuko hizo toxic relationship.
Tunawasort tu vile wanakaa.
Juu hapo ndio watu mwaya mtama.
Mm. By the way, inakuanga hivyo. Msee anaingia ako na mahuzuni, lakini after amemaliza kunyolewa hivi, mastori ni
Kwanza mambo ikienda tu fit.
Unajua sisi tunakuwa bado kama ma psychologist, kama unataka nini?
mob.
Therapy.
Therapist.
Therapists. Sisi ndio tunasaidia watu huku hivi. Mtu anakuja na mashida zote, akishanyolewa na kafiti amesahau kila kitu.
Mm, mm.
Hadi anarudi kwa hiyo nyumba yenye alikuwa anapigana.
Alafu sasa wewe unataka kumfuata hapa hivi na amekuja kuleta mashida hapa hivi.
Na
Ni nini inakusumbua?
exactly.
Kila mtu akuje solo asotiwe.
Leave a man go.
Mm.
Leave your woman go.
Mm, mm, mm.
Akae fiti, achoose venye atakaa fiti.
Mhm.
Bora ukimcheki si unaona anakaa fiti venye yako. Hata kama venye anakaa.
Mm.
Nimekataa kutoka lakini mmenipata.
Alafu mimi husema wase wengi wenye wanga wanapenda kuleta kuja na mademu wao hapa ama tuseme na maboys.
Mm.
Hizi relationship mpya mpya hizo ndo zinakuanga na hizi mambwembwe.
Eh.
Juu mkishakaa
Na ziendangi mbali by the way. Eh, hapo ndo tunasema mtaachana
mnapatana kila mahali.
Unaona ni kama tumeanza kuingilia relationship zetu.
tu. Mtaachana tu.
Nyama tuiachie tu hapo.
Cheki. Hata ni wakati hizo na sasa kubonga hapa tuleta topic nyingine na tujamaliza hii.
Unajua tukianza hapa tutaendelea.
Sasa tufanya aje?
Tena hadi kesho.
Subscribe.
Finya hapo. Finya.
Patane kwa hiyo ingine.
Eh.
Finya hapo. Hata usishare.
Kesho tu.
Comment hapo.
Kwani ni kesho?
Kaija kubamba comment. Alafu toka enda. Na next, au sio? Unaweza waambia nini tukifunga?
Eh? Chude, chude.
Sasa hii sasa amemharibu.
Huyu ni mnoma. Mimi naweza sema ni tuko kama unajua Step Up Savo, tuko hiyo area. Ukiwa tu hiyo area wewe piga simu. Tatuwai anytime. Walk-ins wanaweza come. Appointment ni better, tuzasotiwa fiti. So anytime siku zote wewe tutatupata.
Nasikia ndio ile kinyozi tu wana na booking sana sana. Kitabu hivyo. Kitabu imejaa.
Ni venye sasa tuko lunch break wase. Eh.
Tunaona na masaa.
Nisema ukweli. Clients wanatungoja huku ndani. But wanajua time aliambiwa. So si anajua ni saa 8:30 na sasa bado unacheki time bado. So tuna time. So yeye alikuja mapema, huko ndani. Itabidi ameongoja. But the end of the day.
Wewe ngoja eh.
At the end of the day atapata service yake yenye inafaa, si ndio?
Inafaa.
So subscribe. Tukutane the next episode. It has been Reggae ya kinyozi, au sio?
Kinyozi.
Kata. Hakuna msee kukata.
Hakuna mtu si ni wewe.
Hata hiyo waya.